Mahakama inaenda kidijitali. Kwa hiyo siku katika wiki ya sheria tutakuwa na kibanda ambacho kitakuwa natoa elimu namna gani mahakama imeenda kidijitali na namna gani wananchi wanaweza kutumia mfumo au mtandao kufungua kesi mbalimbali au mashauri mbalimbali kupitia mtandao. Kwa hiyo ndani ya mfumo huo, hata nikiwa niko Dar es Salaam, niko Zanzibar na kompyuta yangu, naona wananchi wangapi wamefungua mashauri na naweza yale mashauri kuwa assign au kuwapa majaji, kila jaji mashauri, lakini mfumo wenyewe ndio unaweza kuwa assign. Kwa hiyo kuna tutaeleza, tutatoa elimu kuhusu namna gani mwananchi anaweza akafungua kesi kupitia mtandao badala ya kupunguza kuja mahakamani, kupunguza gharama. Yaani mtu akae tu huko mbali akiwa Mwanza ana kesi yake hapa, anataka kufungua hapa, yuko Mwanza, yuko nje ya nchi, anaweza kufungua. Alafu pia kuna namna ya kukaza hukumu, kuna dirisha liko hapo na malipo ile tunaita bill of course. Kwa hiyo hii ni elimu pia ambayo tutaitoa kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa tukitumia mahakama, tumekuwa tukitumia mfumo wa mtandao tunaita e-case management au electronic case management kurahisisha haki, kuhakikisha haki inapatikana kwa wananchi. Na tutaeleza kwamba pia mtu akishafungua kesi, kesi ikishasikilizwa, tukitoa maamuzi siku hiyo hiyo anaweza kupata maamuzi kupitia mtandao siku hiyo hiyo. Ukifungua tu unaona, kwa mfano unaona mfano muonekano wa maamuzi yanavyoonekana, imesainiwa kidijitali kama unavyoona. Yaani sihitaji tena kusaini kwa mkono. Nikitoa tu uamuzi tayari na sahihi inatoka kidijitali ambayo mtu hawezi kuforge. Lakini ukiendelea mbali zaidi pia nimeona pia nafasi hii kwa sababu pia tuwaonyeshe umuhimu wa kutumia mtandao katika kuendesha mashauri au mahakama mtandao. Unaona kwamba sasa duniani nafasi ya Tanzania iko wapi? Yaani kwa kawaida huwa tukifanya maamuzi yale yanakaa kwenye mtandao unaitwa Tanzania. Sasa huo mtandao mtu yoyote badala mwananchi kuja kuchukua nakala mahakamani, anaweza kupata nakala yake huko huko alipo kutumia simu akiwa nje ya nchi. Na sasa tangia mahakama imeanza kutumia mtandao, utaona kesi mbalimbali Tanzania, unaona takriban users au watumiaji 1,300,000, 1,300,000 ambao wametumia mtandao wa mahakama. Kwa maana Tanzania imekuwa ni nchi ya kwanza duniani kwa kesi zake au viewers, mnaita viewers au wale watumiaji wa mtandao wa mahakama katika kuangalia kesi na kuweza kutumia kesi za Tanzania duniani. Unaona tumeongoza mpaka tumeipita mpaka na Marekani. Kama unavyoona hizo ni taarifa. Tanzania ya kwanza, Marekani ya pili, mpaka na UK iko nyuma. Hapa ndo kama unavyoona kwamba idadi ya watumiaji wa taarifa na maamuzi ya mahakama ya Tanzania duniani. Kwa hiyo mahakama ya Tanzania tuko mbali na Tanzania kama nchi, tuko mbali kwenye masuala haya ya kidijitali, kwamba mahakama mtandao iko mbali zaidi. Na unajuaje kwamba tunaongoza? Kwa sababu tunaangalia idadi ya wale watu ambao wanatembelea mtandao ule unaoitwa Tanzania, ambao kesi zote za mahakama zinawekwa kwenye mtandao huo. Kwa hiyo siku ya wiki ya sheria pia tutakuwa na wataalamu wetu wa TEHAMA, watakuwa wanaonyesha wananchi namna gani ya kupakua kesi. Akitaka kuangalia kesi yake anaweza akapakua kesi. Wakati mwingine wananchi wanaweza kukuta analalamika huko ngazi ya wilaya, kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kwamba sijapata nakala, lakini sasa hivi akiingia tu kwenye mtandao anapata kesi. Kwa hiyo uamuzi kutolewa leo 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 mwananchi anaona kwamba uamuzi umetolewa na anaweza akapakua ule uamuzi ambao walikuwa wanahitaji kuona uamuzi. Kwa hiyo hiyo ndio unaona kwamba namna Tanzania tulivyopiga hatua hasa mahakama mtandao, na tutaeleza kama nilivyosema, tutakuwa na kibanda itakuwa inatoa elimu namna gani mwananchi anaweza kufungua kesi kupitia mtandao. Hata yule mwananchi ambaye hana mwanasheria, kuna dirisha ambayo namna tunaweza tukamsaidia. Kwa hiyo kesi zote mpaka sasa tunajua tuna kesi ngapi Tabora mwaka huu zimefunguliwa, tunajua. Tukiangalia hapo tunaweza kuona. Kwa hiyo hamna mambo ya kuchelewesha kwamba kesi yangu nimefungua haijapangiwa jaji mpaka leo. Hiyo haipo tena. Jaji mfawidhi labda amesafiri, kesi yangu haijapangwa, kwa sababu zamani si mpaka nione faili. Kwa hiyo namwachia jaji, kaimu jaji mfawidhi. Lakini sasa hivi kama nilivyosema, hata nikiwa nje na uwezo wa kufungua. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kweli ni rafiki sana. Kinachopaswa ni wananchi kupata elimu, kuelimishwa zaidi. Na kama nilivyosema, Wiki hii ya sheria ndio wiki tunaitumia pia kuelimisha wananchi namna gani ya kutumia huu mfumo katika kufungua mashauri mbalimbali. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu sio tu kwa wiki ya sheria. Tunajua mambo ya TEHAMA na changamoto zake. Kwa hiyo tunajua pia namna ya kueleza changamoto. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi wa habari leo hii ukisikia mwananchi amelalamika kwamba nakala ya hukumu imechelewa, ukiingia ule Tanzili, ile Tanzili, ukienda tu Tanzili, ukaandika tu kwenye Google Tanzili, utakuta hiyo kesi ipo au haipo. Utaambia mwananchi, maana kesi yako ipo hii hapa.